Nimewahi rogwa nikaoza kichwa, nimewahi rogwa nikafura tumbo, nilitoroshwa mjini na baba na mama, ila kufika mjini nikapata ajali tena. That is a true story. Mimi nimewahi rogwa na nikaoza kichwa. Yote ilikuwa imeoza.
Aje yani hiyo?
Ilioza yote hivi, ilikuwa inatoa usaa the whole head, kichwa yote.
Kulitokea nini yani?
Sasa ndio hiyo sasa mazingaumbwe zile za mashambani na nini. So mimi nilikuwa na sasa mahali nilikuwa nasikia uchungu sana, nilikuwa naambiwa usikune kichwa kwa sababu inatoa usaha, nikivaa kofia zinatokea juu ya kofia. Hivyo inzi zinanifuata, so watu wanitaki. So nikaachwa na shosho yangu peke yake na mama yangu sasa hiyo ako town. So ilikuwa na kuna mahali pia hapa katikati ya kichwa mimi simei nywele hapo. So inabidi natengeneza tengeneza hata navuta vuta hivi nashikana ndo nikae msanii sasa, unaelewa?
Unaivuta tu inashikana.
So hapo nilikuwa na kuna kuna sana. So vile nilimaliza kichwa before nirogwe kichwa niliwahi fura tumbo. Sasa tumbo ikufura kama kwashiorkor, ilifura sharp kama panga hivi. So hakuna ugonjwa, hakuna nini, Mungu akasaidia nikapona. So kupona ndio kichwa ikaanza tena. Wakanitafutia hapo. Nikatoroshwa sasa huko nikaletwa mjini. Nikae na wazazi.
Ehe, ukaja Nakuru na
Sasa nikatengenezwa tengenezwa nikapona kichwa, kukua sawa. Nilikuwa naenda SDA kitambo. Kwenda tu hivi church kuvuka barabara nikagongwa na gari. Gari kanichota. Iliniachia alama hapa.
Inaonekana.
Hii ni alama ya gari. Na kichwa pia iko alama mahali nilioza. Sasa tumbo tu ndio hakuna alama kwa sababu nishapona, hiyo haiwezi baki sharp. So vitu kama hizo zinatupatia nguvu sana kusema kwamba Mungu anaweza na anaweza kutoa mahali akuweke mahali.
Wow.